Tuko naye hapa kocha, hongera kwa matokeo ya ushindi katika mchezo wa kwanza, lakini ukitazama mchezo kiujumla baada ya dakika 90 unaweza kuzungumzaje?
Cha kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi yetu salama, lakini kubwa kama nilivyoongea mara kwanza nikasema Kenya siwafahamu, kwa maana tumekuja kuingia kwa tahadhari kubwa ili tuwaone kwanza ndani ya dakika 20 mpaka 30, then tutajua sisi tunafungukaje. Lakini bahati nzuri ndani ya dakika 15 tukajua wakoje, tukawa tunaelekeza sasa kulingana na kile tulichokifanya mazoezini, na matokeo yake nikaweza kupata hizo alama tatu.
Maswali?
Cha kwanza niseme kwa sasa anaendelea vizuri, lakini kubwa kwenye mpira siku zote hawezi mtu akaamka siku zote kawa Jumatatu Jumanne. Kwa hiyo tulitegemea na yeye kwa sababu ni mchanga na hajawahi kupata mechi, ndo kwanza ameanza. Kwa hiyo tulitegemea akacheza dakika zake, lakini bado still mwenyewe akawa anasema hajisikii vizuri. Kwa hiyo ndio maana mwisho wa siku tukafanya sabu. Lakini yote kwa yote, kwa sababu wote ni wachanga wanajifunza, kwa hiyo sehemu ya kukosea ndio sehemu ambayo inaweza kanifanya mimi niende kwenye uwanja wangu wa mazoezi nirekebishe ili tuende vizuri zaidi. Kiukweli kina Wini wako wengi, lakini Wini amekuwa bora zaidi kwa sababu tunamtumia kwenye hata timu yetu ya senior kubwa. Yaani ni mdogo lakini ana uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo unapotoa au unapokaa mazoezini ukampa maelekezo na ukamwambia kwa tunahitaji wewe msaada wako, kwa sababu naamini Wini kwenye mbio skills zake ni nzuri, kwa hiyo anaweza chochote kikatokea, na ndio maana ukiangalia mara nyingi anachezewa faulo, timu inapata faida pia. Na kwa sababu niseme wale ni wachanga, wanatakiwa kila siku ili makosa jitokeze na ili twende tukafanyie kazi uwanjani. Kwa hiyo naamini tumecheza vizuri, lakini makosa ni yapo mengi. Kwa hiyo tutarudi kwenye kiwanja chetu cha mazoezi, tutarekebisha kwenye kila idara ili kuhakikisha mechi inayofuata ili tuje kuwa bora zaidi.
Swali lingine? Yes.
Mchezo wa kwanza umeibuka na ushindi wa goli.